Je, umekuwa ukiteseka na tatizo la nguvu za kiume? Je, unashindwa kuhimili tendo kwa muda mrefu? Je, mjomba anapoteza nguvu wakati wa tendo? Usihuzunike, tiba imepatikana. Wasiliana nasi kwa namba 0786921998 ili upate virutubisho vya asili visivyo na kemikali ya aina yoyote ile kwa ajili ya kurudisha nguvu zako za kiume. Kuwa mwanaume imara, tumia dozi ya virutubisho vya asili.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, leo tumepata nafasi ya kufanya interview na Lucy Actors bana. Huu ni dada yetu kitambo sana, mmoja kati ya watu ambao wamefanya kazi na wasanii mbalimbali. Kama tunapata nafasi ya kutembelea kwenye mitandao ya kijamii, Lucy Komba alikuwa akitafutwa sana, kila mtu alikuwa anajiuliza Lucy yuko wapi, imekuwaje, mambo ni gani? Lakini kwa mara ya kwanza amerudi kutokea huko Denmark ambapo alikuwa ameolewa, na tumepata nafasi ya kuona akiwa akiposti vitu vingi sana kuhusiana na familia yake. Kwa hiyo tuko naye hapa, tutamuuliza ilikuwaje safari mpaka ya kufikia kuwa huko, lakini pia kuna vingi ambavyo watu huwa wanavizungumza kuhusiana na kuwa na mahusiano na wazungu. Kwa hiyo tuko naye hapa, tutazungumza naye alipata vipi mahusiano na wazungu, lakini pia je, huyo mzungu wake ni mbaba kama vile wanavyosema wababu ama ni gani? Tuko naye hapa Lucy Komba, tutazungumza naye. Mimi ni Sulain na hii ni Mbengo TV, kaa nasi. Lucy, mambo vipi?
Poa poa.
Mzima?
Mzima.
Inaonekana ulimisi sana chakula cha nyumbani.
Nimemisi supu hii ya kuku. Hamna supu ya kuku kule.
Usiniambie.
Tunapata kuku nyingi sana za kumwaga, lakini hawajui kutengeneza supu. Kwa hiyo mambo ya kukaangiza nini nini.
Wa Kiswahili nao wanakuwa wa Kidenmark kule au ni wale ambao wanatengenezwa tuseme kama mabroiler wa huko?
Wengi mabroiler pia hawa wapo pia wa Kiswahili wanaofugwa na watu tu wenyewe wapo pia wanapatikana. Ni wewe tu hela yako unataka yupi basi unampata. Yeah.
Sawa. Tukizungumzia sana chakula cha nyumbani, tuzungumzie kilichotuleta. Bwana, fans wamekumisi, wametamani kukuona, na for the first time baada ya kukaa kwa miaka mingi sana nchini Denmark umeamua kurudi Tanzania. Tuanzie hapa. Ilikuwaje mpaka ukaingia nchini Denmark?
Kule nilienda kwa ajili ya kutembea tu, nilikuwa nimepata likizo ndio nikaenda kutembea. Sasa baada ya kufika kule nilivyowaona hao watu weupe ambao mimi nilikuwa na feel toka zamani, nilikuwa nawapenda toka zamani. Yani nilikuwa napenda kuwa na mahusiano na mtu mweupe. Ya, kwa hiyo nilivyowaona kule sikujichanganya, nikachangamka tu.
Ukachangamka kivipi?
Si ndio nikachangamka na wenyewe walivyoniona na hizi rangi zetu adimu kule na wenyewe wakachangamka. Kwa hiyo tukachangamkiana ya.
Okay. Na ndio ikatokea hapo mkaanza mahusiano.
Ya, ndio tukaanza mahusiano hivyo mpaka nikaolewa, mpaka nikahamia kule.
Sawa. Before tujaenda kwenye masuala ya kuhamia kule na nini, natamani kufahamu kitu kimoja. Huyu mwanaume ambaye ulimpata, ilikuwa ni mlianza vipi mahusiano, ama ndio hivyo mmekutana tu na kuanza mahusiano direct? Ulimwamini vipi? Maana sio kila mtu ambaye anaishi kule ni mwepesi kuaminika. Na hata unaona kuna baadhi ya mabinti wanachukuliwa huku kwa njia ya mahusiano, wakifika kule wanakuwa wengine wanafanywa kama watumwa wa kingono, kila mtu anawekwa kwenye engo yake. To your side, ilikuwaje ukaamini huyu mtu mpaka mkaingia naye kwenye mahusiano, and huyo man alikuwa anafahamu kwamba wewe ulikuwa ni muigizaji Tanzania?
Halikuwa hajui kama mimi ni mwigizaji na sikumwambia. Na mahusiano nilivyokutana naye kwa mara ya kwanza kwamba tukapendana, kwamba yeye kanipenda na mimi nikampenda. Kwa hiyo ikawa sasa tabia ni kujuana, kusomana. Kwa hiyo kwa kipindi nilichokaa kule cha miezi mitatu ilikuwa rahisi mimi kumsoma kwamba huyu mtu ni mtu aina gani. Unaenda unaona familia yake, unaona anaichanganya na marafiki, unaona na nini, na kule unapokwenda pia ukiongea na marafiki unajua na marafiki wa aina gani. Kwa hiyo hiyo pia na yeye pia akawa amenijua hivyo kwamba huyu ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo huyo kujua kwamba mimi ni msanii alijua baadaye, na hiyo ni baada ya kujaga Tanzania kipindi kile. Kwa sababu mimi nilivyorudi na yeye akafunga safari akanifuata, ndio mapenzi yenyewe yalivyo. Ya, kwa hiyo ya nitaibiwa.
Akaona squat utaibiwa.
Alafu ilikuwa shida kwa sababu alikuwa anapiga simu huyo, hasa nisipokee, wewe ilikuwa shida.
Ya wivu, sasa yule mzungu alikuwa na wivu. Kwani lakini sometimes naweza kusema sio wivu, ukorofi tu kwamba kwa nini napiga simu apokei, kwa nini napiga simu apokei, kwa nini napiga kwa mama, mimi napiga simu Lucy apokei. Sasa wakati huo mimi na issue zangu za sanaa, unajua niko labda kwenye shooting, niko wapi. Kwa hiyo akipiga simu sisi tunaweka mbali. Kwa hiyo ilikuwa kidogo shida shida, naona ndio maana akaona yeye bora niende huko huko.
Baada ya kuja ilikuwaje?
Ndio alikuja, alivyokuja tulifunga ndoa.
Alikuja kufungia ndoa Tanzania.
Tulifunga ndoa Tanzania afu ndo tukaenda.
Ndio mkaenda Denmark. Natamani kufahamu kitu kimoja. Alipokuja Tanzania, alipogundua kwamba wewe ni msanii, ni mwigizaji, unafanya kazi zako za sanaa Tanzania, nini ambacho alikitamka? Sio kila mwanaume anatamani kumuona mkeo anafanya kazi, na sio kila mwanaume anatamani kumuona mkeo anakuwa mama wa nyumbani. For the first time amekuja Tanzania akajua kwamba wewe ni mwigizaji, ilikuwaje?
Wazungu wanaheshimu kweli nini unafanya. Alafu wewe ndio mwenye maamuzi. Hiyo yani wanayo kwamba uhuru wa mtu. Kwa hiyo alivyojua tu kwamba mimi nafanya hizo issue, nafanya huku na huku, akafurahi tu akanisupport. Yani hakusema sijui mbaya, sijui nikuzuie, sijui nini, hakuna kitu kama hicho. Ya wazungu wana nani, wanapenda kukuona wewe una furaha. Unajua Mswahili anaweza toka kuona wewe uko kwenye sanaa, kwa sababu watu wengine watakuona, analeta wivu, hakuna kufanya kazi, aangalii wewe utajisikiaje. Anaangalia yeye atajisikiaje. Kwa hiyo ile inamnyong'onyesha mtu ambaye anapenda kazi yake, lakini na wewe kakupenda. Kwa hiyo anashindwa kuchagua. Matokeo yake akaamua kukuchagua wewe mkaishi ndani, lakini yeye roho yake inakuwa ina kinyongo, amejikunja, mimi ningekuwa huku, mimi ningekuwa huku, akiona wenzake wamepanda, mimi ningekuwa pale sasa hivi. Lakini mzungu anakuachia ufanye kitu unataka, kwa sababu una haki wewe kama binadamu. Mimi nimeona tofauti ya wazungu pia na Waafrika kwamba mwanaume wa kizungu ukiolewa, wewe huna haja ya kumuaga ukamwambia mimi naenda kazini, mimi naenda sijui mjini, mimi naenda kwa mama, mimi naenda, yani kumuomba ruhusa, wewe uruhusi kumuomba ruhusa. Mwanzo mimi kwa nasema naomba kwenda kwa rafiki zangu, ananiambia unaniomba? Kwa nini unaniomba? Umeona? Kwa hiyo ile maisha ndio nilivyokaa kule nikaelewa kumbe huku muombi bali unamuaga na hawezi kukwambia hapana. Ni haki za binadamu. Mimi akiniambia hapana nikaenda kumshtaki kwamba huyu mtu anataka nimuombe kila kitu na ananiambia hapana, tayari yeye anaonekana vipi? Kwa hiyo una haki wewe ya kudai talaka.
Okay. Kwa maana hiyo maisha ya wanaume wa Tanzania na kule ni tofauti.
Ni tofauti tena kubwa sana. Tofauti kubwa sana. Mzungu yuko hivi, huku mwanaume wa Kiafrika wako hivi.
Kuna kona nyingi.
Kona nyingi wale wako straight, na kupenda na kupenda, sikupendi sikupendi, sikutaki, tuachane tuachane. Na mkiachana ndio basi.
Hamna kurudiana.
Amna, yani mnarudiana kwa kitu gani? Kile kile mlichoachana nacho sikitarudi. Unaona, kwa hiyo asilimia kubwa sana mzungu mkiamua kuachana mmeachana. Yani kwamba sasa wewe chukua time zako na mimi nichukue time zangu basi. Hakuna sijui rafiki yangu ex girlfriend wangu, hakuna. Yani ni wachache sana ambao wako hivyo. Na hiyo inatokea ni hasa asilimia kubwa wale waliooa Waafrika wameshajifunza pia tabia za Waafrika zile, ndo sababu Afrika sisi tuna roho fulani kwamba tukiachana na mtu hatutaki ile ugomvi, hatutaki kwa hivyo.
Hatutaki ugomvi, hatutaki kuwa mbalimbali na nini, tukuweke karibu.
At least kusalimiana mkikutana, mzungu anaweza akakutana akapishana kama wajuani.
Tayari walishawahi kuwa kwenye mahusiano. Hiyo ni mpya, lakini natamani nifahamu kitu kimoja. Madada zetu wa kibongo wameweka kwamba ukiwa na mwanaume mzungu basi wewe umekula kwenye maisha. Yaani unakuwa na maisha fulani hivi classic. Mzungu yes, mzungu anakuhudumia kwenye kila kitu. Pengine labda wewe baada ya kuanza kuingia kwenye ndoa na mzungu na mmefunga naye ndoa Tanzania, imekaaje hii to your side?
Hiyo ni tofauti kidogo, kwa sababu wanaume wa Kitanzania anaweza kumhudumia mke wake. Mke wake anafanya kazi, lakini anaweza akaweka hela zake yeye mfukoni, akafanya mambo yake, akajenga, akahudumia familia yake, akimsaidia mwanamke ndani. Lakini maisha ya kizungu ya wanaume wazungu na wanawake wenyewe wanasaidiana ndani. Mwanamke anatoa na mwanaume anatoa. Kwa hiyo kusaidiana, na sio tu kutoa pesa, hata kazi za ndani, usafi. Mwanaume atasafisha nyumba, atadeki, atafua, atapika. Kazi ile anazofanya mwanamke na mwanaume atafanya. Hapa Tanzania mwanaume atamsaidia mwanamke kwa sala ya pesa, Lakini mwanamke atabaki na kazi zote za ndani hata kama anafanya kazi. Umeelewa? Kule wewe unafanya kazi na yeye anafanya kazi, wote mnachoka. Kwa hiyo wote mtasaidiana kazi za nyumbani, mtasaidiana maisha ya nyumbani ya pesa. Yeah.
Kwa maana hiyo huku kwetu sasa hivi sisi tumekuwa kama tumewalemaza hivi wanaume kwa namna fulani.
Sisi tumewalemaza wanaume kwa namna fulani, na wenyewe wametulemaza kwa namna fulani. Wao wametulemaza kwenye masuala ya pesa. Ndio maana mtu anajua mimi nikiolewa na mzungu, wazungu wana pesa, kwa hiyo nitapewa tu, mimi nitabaki nafanya kazi za nyumbani. Hawajui kwamba na mimi nitatoa na yule atafanya kazi za nyumbani. Kwa hiyo tumelemezana. Yeah.
Hawajapata nafasi ya kufahamu hilo. Lakini pia kuna hili ambalo lipogo. Madada zetu wanahisi asilimia kubwa ya wanaume ambao wanatoa pesa ni wale wazungu ambao tayari washakuwa wababa fulani hivi ama wazee. Kwa Lucy huyu ambaye yuko naye kwenye mahusiano ni
Mimi mume wangu ni mzee mwenzangu.
mmezeeka pamoja.
Yani sisi tunapishana miaka 2 tu.
Okay.
Lakini tofauti ya wazungu na Waafrika, wenyewe ngozi zao za kuzeeka haraka. Wazungu wanazeeka haraka. Kwa hiyo ndio maana mtu anaweza akaona mume wangu akasema mkubwa sana kwangu. Lakini kumbe tuna miaka 2 tumepishana. Kwa sababu hata wao walikuwa wanamuuliza mume wangu, wazungu wenyewe rafiki zake wakiniona, "He, wewe mbona umeoa kitoto kidogo?" Basi anacheka. Anasema mimi kitoto kidogo.
Kwamba wewe ni kitoto kidogo.
Kwa hiyo wanajua tunaolewa na wazee asilimia kubwa. Waambia mbona umeoa kitoto kidogo? Anasema sio kitoto kidogo. Sasa wengine majirani wananiuliza, mimi una umri gani? Nikiwaambia wanasema, "Hey, sisi tulijua wewe kitoto kidogo, huyu mume wako ni mtu mzima." Kumbe sisi tunalingana, tumesha miaka 2. Ngozi zao wanazeeka, ile ndo ngozi yao ilivyo. Automatic. Kwa hiyo sisi ngozi yetu hatuzeeki sana. Kwa hiyo ndio maana huwa wanashangaa shangaa. Yeah, na umeelewa. Kwa hiyo unaweza kukuta binti wa kizungu wa Kiafrika kaoana na mzee mzungu. Unaweza kuhisi yule ni mzee sana. Kumbe anaweza kuwa sio mzee sana kwa yule binti. Ingawa ndio ataonekana babu, ataanza kucheka umeolewa na mbabu nini, kumbe inawezekana umri wao hawajapishana hata saba miaka 5 7, ambapo hata mwanamke wa Kiafrika anaoana na mume wake ameshana miaka 5 7, lakini still ataonekana kaolewa na kibabu. Na mimi ndio utakuta watu wengine wana comment, "Ah, umeolewa na kibabu." Lakini hawajui kama mimi ni mtu mzima pia. Lakini mtu mzima wa Ulaya sio wa Tanzania.
Umesikia yeye ni mtu mzima wa Ulaya sasa. Kwa nini wa Ulaya sio Tanzania?
Kwa sababu mtu mzima wa Tanzania yeye bado ataendelea kujiweka kuvaa anachojisikia. Yeye ajali mavazi kama hapa, unajua Tanzania kuna mavazi ya watu wazima, kuna mavazi ya vijana. Ulaya watu wazima unakuta amevaa mavazi ya kijana, unakuta mtu mzima akakuvalia kipensi kiko hapa kutokana na wakati wa kwao. Weather wanasema hali ya hewa. Kwa unakuta amevaa kimini mpaka hapa, kipensi kinini, na anadundika anazula na raba yake na pochi. Yani wanajipenda wazungu wa kule. Au unaweza kukuta mtu mzima ana wanja na lipstick, wewe unajiuliza unasema, mimi mbona siwezi vile, mimi najiona mtu mzima. Kumbe wanajipenda, yani wanaji make up vizuri sana.
Lakini huku ukifanya hivyo unaonekana bibi shangingi.
Unaonekana shangingi, wanasema sijui mashangazi wanalea watoto sijui nini. Hamna hiyo. Kule wenzetu wanajipenda, wanajipenda. Yaani mimi nishaona wazee miaka 90 kakupakia rangi ya kucha na vidole vyake. Kwanza ukianza kuangalia hivi ile rangi unafikiri huyu ni kijana, ndio upande uso umuone.
Upande kwenye uso muone, unaona kabisa sura sasa imejikunja. Ila kwenye vidole
Vidole nakwambia virefu vina kucha nzuri, alafu ana makeup kwenye meza yake utakuta ma makeup yamejaa, yani anajipamba. Unakuta ana perfume 3 4, kapiga ya kwanza kachukua ya pili spray, sijui kafanya nini. Wanajipenda. Lakini huku ukijipenda unaweza kujipenda bado mtu mzima, stili nguo lako refu mpaka chini limeburuza.
hapo ndo unajipenda.
Ukivaa kidogo kinguo hapa juu ya magoti au kwenye magoti, we kichambo kirefu sana.
Kichambo kirefu sana. Watanzania tuko mbioni kwa kusema.
Na hiyo Tanzania. Kwa hiyo mi mzee wa Ulaya, mi si wa Tanzania.
Umejitoa.
Nimejitoa.
Bwana Lucy Komba amejitoa kwenye uzee wa Tanzania, yeye ni mzee wa Ulaya. Sawa, natamani kufahamu kitu kimoja. Umekuja na familia yako Tanzania.
Nimekuja mwenyewe. Mimi sija, watoto wangu wamebaki na baba yao.
Hapa ni kwa nini hawajaje kutembea nchi motherland wanasema?
Kwa sababu hii safari tuliipanga ghafla tu na mdogo wangu ili tumsurprise mama yetu birthday yake. Sasa mama yetu amefikisha miaka 70, tumeona ile 70, miaka 70 ni mingi sana, tumfanyie nini? Tumfurahishe, tumfanyie party, tumfanyie surprise. Kwa hiyo tukajipanga tukasema hii hatuwezi kwenda na watoto, hatuwezi kwenda na familia kwa sababu tuna usajili huku huku, mtoto atakuzingua huku, utafikia hotelini watoto wataanza kuuliza bibi yao, wameshajua wanakuja kumuona bibi, wana watoto wa kizungu bwana, ukishamwambia bibi, muda wote anadai. Yeah.
Nifahamu kitu kimoja. Huko Denmark na mdogo wako pia yupo.
Mdogo wangu yeye anaishi USA. Kwa hiyo katokea USA, mimi nimetokea. Mara nyingi sijui ni kupendana, huwa tunapangaga safari za pamoja. Mara nyingi kama mwaka jana, mwaka juzi nilivyokuja, mimi nilikuja mwezi wa 7, yeye alikuja mwezi wa 6, tulipishana mwezi. Na hiyo kwa sababu wakati ananiambia tayari mimi nilikuwa nimekosa likizo. Mimi likizo yangu mwezi wa 7, na yeye amepata likizo mwezi wa 5, lakini tulikuwa tukutane hapa. Kwa hiyo tulivopishana hapa tukasema haiwezekani. Kwa hiyo tukaenda mwezi wa 12 tukakutana Mexico. Kwa hiyo waga tunapenda kukutana familia pamoja pamoja, kwa huyu anaishi huku, anaishi huku, anaishi huku. Yeah.
Endelea kujenga ukaribu wa familia.
Ndio.
Kinapoa chakula lakini.
Kinapoa, lakini si ndio unataka kunioji mzungu wa Ulaya? Mzee wa Ulaya.
Ulaya, nataka nimhoji mzee wa Ulaya nizungumze naye. Pengine na mimi naweza nikapata tips za kuondoka hapa. Natamani pia nifahamu kitu kimoja. Kuhusiana na watoto wako. Ni mtu ambaye unapendelea sana kumpost yule kijana wako wa kwanza. Even though yeye sio mtu wa mitandao sana, yeye hapendeleagi sana. Na mnagombana na unaga jinsi unavyoposti mpaka kwa nini upendi? Kwa nini yule umeamua kumchukua kuishi naye kule ikiwa baba yake mzazi ni Mtanzania pia yuko hapa bado? Kwa nini umeamua kumchukua mwanao kuishi naye kule?
Kwa sababu mimi ndo nilikuwa kipindi hicho bado mdogo, mimi ndo nilikuwa mama, mimi ndo nilikuwa baba. Kwa hiyo nikasema siwezi kumwacha. Mimi ndo, unajua yule ni mtoto ambaye nimemzaa kabla sijaolewa. Kwa hiyo majukumu yote ya mtoto yalikuwa kwangu mimi. Kwa hiyo sasa unaanzaje kumwacha babake hajaoa, haja nini, alafu mtoto mdogo miaka alikuwa hajafikisha hata miaka 6, miaka 5 hivi. Ndio maana nikasema mimi nikiondoka usimwache, yani huyu ndio pochi yangu. Yaani alafu mimi nikaishi Ulaya, mtoto wangu aishi hapa, alafu ili iweje mbali mbali. Kwa sababu unajua tangia nimezaa niko naye hapa. Anakuwa niko naye hapa. Muda wote niko naye hapa. Alafu leo niondoke eti kwa sababu nimepata mzungu naolewa nimwache mtoto wangu. Nikasema haiwezekani. Nisingeweza kwanza kukaa naye mbali.
Kuna baadhi ya Waafrika hawawezagi kupokea mwanamke ambaye tayari ameolewa. To your side, amezaa, yeah, hawezi kupokea mwanamke ambaye amezaa nje. Ilikuwaje mumeo alipogundua kwamba wewe una mtoto wa nje?
Kwa sababu mimi kwa nini fiche? Mimi tunaanza mahusiano cha kwanza na mtoto. Kwa hiyo kalijua hilo cha kwanza kabla hajaanza kunipenda kwamba nina mtoto ana umri huu. Kwa hiyo ndio maana hata mimi nilivyoenda alinipigania pia hata yeye nibebe mtoto wangu. Kwenye masuala ya visa. Mimi nilichelewa visa kwa sababu ya mtoto wangu. Nilipata visa kama siku 3-4 nishapata visa, lakini shida ilikuwa kwa mtoto wangu kwa sababu mtoto yule ana baba Mwafrika. Baba yake ataleta saa fulani, ata nini, atasumbua ubalozi, atasumbua nini kama. Kwa hiyo alikuwa anataka wamuone baba wa mtoto. Nilimwambia, ilibidi nimwambie na akakubali. Hakupinga kwa sababu yeye mwenyewe alijua kabisa huyu mtoto ni mama yake ndo anamlea. Kwa hiyo sasa apinge afu iweje? Ingekuwa vita hapo.
Vita maji maji vingerudi.
Vita maji maji vingerudi we. Ya, lakini alitumia ustaarabu akakubali, tukaenda nao ubalozi akasaini basi. Ya.
Kwa hiyo ruhusa ya kijana wako kutoka Tanzania kwenda nchini Denmark imetoka pia kwa baba.
Kwa baba, kwa sababu wazungu wanaheshimu sana hiyo kwamba huyu babake yuko hai. Angekuwa babake amekufa ingekuwa ni shida. Kama sio babake yuko hai na hataki kuja kusaini, basi uwe na full custody. Yaani ushampeleka mahakamani na mahakama imeshaamua mtoto ni wako. Kwa pale wazungu watakubali kupa visa, sababu hiyo hataki yeye wao kwenda kusumbuliwa pale ubalozi, sijui mtoto sijui nini babake, nataka mtoto wangu aanze kupiga simu mrudisheni mtoto, hiyo hataki. Sijui kushtakiwa, hiyo ndo hataki. Hataki usumbufu.
Nakuja kwa aka katoto ketu aka kike ambako kamefuata sura ya mama. Yaani kale automatic tu kamefanana na mama. Unapendelea sana kumposti. Watanzania wanaongea maneno mengi sana kuhusiana na swala la wewe kumposti binti yako mitandaoni. Zile comment huwa hazikukatagi labda?
Mimi kusema kweli sijaona comment za kunichamba kuhusu mtoto wangu au kwa nini unamposti, sijawahi kuziona, na wala kumchamba mtoto wangu sijui uko hivi uko hivi, sijawahi kuziona. Yeah, sijawahi kuziona. Na hata kama ningeziona mimi singejali, kwa sababu mimi ndo nafanya kile ninachojisikia, sifanyi kile wanachojisikia Watanzania. Sababu ukisema ufanye kile wanachojisikia Watanzania utaishi kwa amani. Ishi kwa amani kwamba napenda kufanya kitu fulani. Yeah.
Maana hata yale maneno kwamba umeolewa na mzee huku ya.
Mimi siajali, wao wanasema mzee, mimi namuona huyu sio mzee, huyu kijana. Tena mimi naona mimi ndo mzee kuliko yeye. Si unajua mapenzi. Yeah.
Sawa, turudi kwenye swala zima la kazi. Mashabiki wamemisi kumuona Lucy Komba kwenye kazi. Mashabiki wanatamani kumuona, lakini Lucy hayupo. What happening? Umeplani labda kurudi? Umeplani kufanya kazi zako ukiwa huko huko Marekani? Watu wanatamani kumuona Lucy ambaye tulikuwa tunamuonaga kipindi cha Mariam Kanumba, kipindi cha kina Ray.
Tatizo la Watanzania, nikianza na wewe, wewe unaenioji. Wewe unafuatilia sana Instagram yangu, ndio maana unaona na watoto hao huyu. Lakini ninapoweka matangazo ya series yangu, Watanzania mnapita, hamtaki kuangalia, hamtaki kuangalia, hamtaki kusoma hata pale nimeandika nini. Yeye mnataka kuangalia tu maisha ya Lucy Kalosti basi. Peke tu Watanzania ndio wanachotaka. Na wengine wanataka kuona Lucy kafanikiwa, lakini hao ni wachache sana. Ili wafurahi ni wachache sana. Wengi wanataka kuona wewe umeteleza. Sasa mimi nimefanya series inaitwa Malaika, na hiyo Malaika iko YouTube, na nimeweka season ya kwanza episode 20, na nimetangaza sana Instagram kwamba iko YouTube, lakini still watu wananifuata DM, wananifuata live, wananiuliza kwa nini hufanyi tena kazi. Kwa hiyo sijajua kwa nini Watanzania hawafuatilii YouTube. Watanzania wanachotaka wao kazi wazione tu kwenye TV. Na Watanzania ukiweka tangazo hawafuatilii. Yaani watapita watu watatu, watalaiki watu 200, wataondoka watu 100, wataondoka bila kusoma umefanya nini. Alafu kutoka hapo wanakuja, Lucy, mbona hatuone movie? Hatuone kazi zako, tumekumisi, tuna nini? Sasa mimi nashindwa sasa, nitamwambia mtu mmoja mmoja nenda YouTube, nenda YouTube. Haiwezekani. Ndio maana naweka kwenye Instagram. Jamani, nendeni YouTube, andika Malaika series, mbele andika Lucy Komba. Kwa yule ambaye anaanza, kwa wale ambao tayari wameshaanza inakuja yenyewe. Hata ambaye ameshaangalia episode 1, episode 2, episode 3 inaanza kushuka yenyewe. Lucy akiandika tu Malaika inashuka yenyewe. Lakini sasa kwa wale wanaoanza walikuwa wanalalamika hawaioni, kwa sababu pia kulikuwa sina malaika zingine. Kwa hiyo ndio maana nikawa natangaza kwenye YouTube, kwenye Instagram, andika Lucy Komba mbele itashuka. Na series yetu nzuri tumefanya nchi 5. Tumefanya na kina Frank USA, kina Cloudy Sweden, mimi, kuna Germany, kuna Tanzania, umeona. Kwa hiyo nchi
Ina maana wasanii wote ambao wako nje ya Tanzania wote umefanya nao kazi.
nimefanya nao kazi. Na alafu ni nzuri series yetu. Watu wananikubali kwa utunzi, wananikubali. Kwa hiyo ndio maana nimejaribu kufanya kuweka kwenye YouTube kila mtu aone, watu wa nje waone, kwa sababu wengine nje kule walikuwa wanalalamika hawezi kuona kwenye TV zetu za Afrika. Kwa hiyo mimi nilichokuja kugundua, wanaoangalia sana YouTube yetu ni watu wa nje. Kwa sababu ukitangaza tu wao wa kwanza kuangalia kitu gani hiki na kinarushwa wapi. Watanzania hawataki kuangalia, afu wanataka kukuuliza iko wapi.
Sawa sawa, hapo nimeelewa. Kwa maana hiyo kuna wasanii wengi ambao wako nje. Hata Mzee Magali nakumbuka nilisikia naye yuko Denmark sijui.
Yuko USA Mzee Magali.
Pata nafasi ya kufanya naye kazi pia.
Kwa huko sijapata nafasi ya kufanya naye kazi. Kule nilimweka mwakilishi Frank tu kule USA. Kwa hiyo Frank ndo yuko kule na watu wengine, yupo kule nani yule anaitwa nani? Mr. Beneficial yupo kwenye series yetu pia.
Naye yuko USA.
Mshirikishe yule ambaye yuko USA, mchekeshaji.
Yupo na yeye. Ya, kwa hiyo nimejaribu kuangalia wale wasanii wa zamani ambao wamesafiri, ambao bado wanataka kuendelea na sanaa. Kwa sababu nao bado wanahitaji. Kwa hiyo wale ndo nimewashirikisha. Ya, kwa hiyo ya iko nchi 5, kwa hiyo ni nzuri, iko ni ya kipekee. Kwa hiyo labda nawakaribishe tu angalie, alafu baadaye ndo watasema.
Sawa. Mashabiki wameshaelewa mpaka hapo, inabidi waende huko mjini YouTube. Bwana, twendeni mjini YouTube. Na kwa matangazo tu niseme, ukiingia pale ukiangalia Malaika series alafu mbele unaandika Lucy Komba inakuja direct, lakini kama ukiona haiji wewe andika tu Poyaga Lucy and YouTube. Hiyo moja kwa moja inakuja, unakuja unaiona series ya Malaika. Mimi hapa ndo nilikuwa nataka niitazame, ila kwa sababu mambo haya yatakuwa mengi hapa, acha kwanza tuendelee na interview alafu nitaitazama, nitakuja kuhadithia baadaye.